Amen. Karibu katika sehemu nyingine ya somo letu la shaka na imani. Na shaka ndio adui mkubwa wa imani siku zote. Shaka ndio inayoleta shida kwenye imani, imani isiweze kufanya kazi. Haleluya. Kama vile wadudu walivyo adui kwa mimea, ndivyo shaka ilivyo adui kwenye imani. Kumbuka kwamba kila kitu ambacho unakihitaji, mimi ninakihitaji na watu wanakihitaji na kila mtu anakihitaji, chochote tunachohitaji na kukitegemea kutoka kwa Mungu kitatufikia kwetu kwa njia ya imani. Ila shaka kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba imani haifanyi kazi ili tunachohitaji kisitufikie. Na ndio maana tunahitajika kuwa makini sana tunapoomba, tuhakikishe ya kwamba tunaomba kwa imani pasipo shaka. Sasa twende kwenye kitabu chetu kile cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5, mstari wa 5 mpaka wa 8. Hili ndo neno letu kwa kifupi, neno ambalo linatuongoza katika somo lote hili la shaka na imani. Nitasoma kwenye Biblia ya Kiswahili ya Neno, inasema hivi: kama mtu yoyote miongoni mwenu amepungukiwa na hekima, basi amwombe Mungu, yeye awapaye watu wote kwa ukarimu, wala hana kinyongo, naye atapewa. Biblia nyingine ya Kiswahili inasema wala akemei. Amen. Mstari wa 6, lakini anapoomba lazima aamini, wala asiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari linalopeperushwa na upepo na kutupwa huku na huko. Mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Yeye ni mtu mwenye nia mbili, mwenye kusitasita katika njia zake zote. Okay. Ukianza mstari wa 5, neno linasema kwamba mtu amepungukiwa na hekima, basi amwombe Mungu, yeye awapaye watu wote kwa ukarimu, wala hana kinyongo, naye atapewa, wala akemei, naye atapewa. Anasema awapae watu wote. Hichi ni kitu cha kuzingatia. Mungu anawapa watu wote. Watu gani? Wale wanaoomba. Amen. Kila mtu anayeomba Mungu anampa. Mungu hachagui kusema huyu nitampa alafu huyu simpi. Kila anayeomba anapewa. Sasa kupewa, kila mtu anapewa. Amen. Ila kukipata kinategemea imani. Kukipata hicho kitu kunategemea imani. Ni ngumu sana kumkuta shetani anasababisha mtu asiombe. Hiyo labda umsingizie. Hawezi kukuzuia kuomba. Anachotafuta kufanya ni kwamba anajitahidi. Anajua ukishaomba unapewa, lakini sasa kukipata kile kitu inahitajika kwamba wewe uwe katika imani, uamini hicho kitu ambacho Mungu amekupa, ambacho wewe umekiomba, ili kikufikie, kinakutaka uwe unaamini. Kama hauna imani, ina maana una shaka, na shaka inatoka kwa shetani. Imani inatoka kwa Mungu. Na taarifa ni hii, shaka na imani vyote viwili vipo. Anasema mstari wa 6, anapoomba lazima aamini, wala asiwe na shaka, au aombe kwa imani pasipo shaka. Hivi vyote ni vitu ambavyo viko na wewe, na ni wewe ndio mwenye uchaguzi, au ni sisi ndio wenye uchaguzi wa kwamba tunapoomba tuombe tukiwa tunaamini ama tuombe tukiwa na shaka. Naweza kuchagua kuwa na mashaka. Unaweza kuchagua. Unaweza kuchagua kuwa na shaka kwamba hichi nilichoomba nitapata ama sintapata.
Mungu atanipa ama hatonipa? Nitapewa ama sipewi? Ukisha kuwa na shaka, hicho ambacho umeomba hautakaa ukipate. Sasa ngoja nikupe kanuni moja iko hivi. Kila anayemwomba Mungu anapewa, lakini kukipata ni yule mwenye imani tu ndiye atakayepata. Kuomba mtapewa wote, kila mtu atapewa, lakini kukipata, atakayepata ni mwenye imani peke yake, sio yule aliyeomba tu. No, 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 no. Mtaomba wengi, lakini anayepata ni mwenye imani. Haleluya. Kwa anasema hivi, ukitaka kupata sasa hichi unachokihitaji, inakubidi uwe na imani kwa Mungu uliyemwomba. Unaamini nini? Ninaamini ya kwamba nimekipokea kile nilichoomba. Ninaamini. Sasa ngoja nizungumze hapa, nizungumze katika hili kwenye kuamini. Mungu anasema unatakiwa kuamini ya kwamba umepokea. Hii ni Marko 11:24 na nitaipitia hapa. Ngoja tuisome kabisa ili tuione inasema nini, ili tuweze kurekebisha jambo moja, kwa sababu watu ambao wananenda kwenye neema, wanaishi kwenye neema, wanakosea kitu kimoja. Amen. Wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Ngoja nisome mstari wa 24 afu nielezee. Nasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote mtakayoomba mkisali, aminini kwamba mmeyapokea, naye atakuwa yenu. Neno halisemi ukisha sali amini tayari kwamba unacho. Hajasema kwamba ukisha sali ujue kwamba tayari unacho, kwamba tayari unacho hapo. No, anasema uamini kwamba umepokea au kwamba unacho. Unatakiwa uamini kwamba unacho, si kwamba tayari physically kipo. No, unaamini kwamba unacho. Kwa hiyo kama ni kuamini, haina maana kwamba tayari physically katika kinaweza kuonekana kwa macho. Ile ni katika imani ninayo, hichi kitu ninacho, au naamini nimepokea, ninacho, nimepokea kwa imani, bado hakijatokea. Ndipo anasema aminini kwamba mmeyapokea nayo atakuwa yenu. Kwa hiyo bado haijatokea. Kwa hiyo ninachofanya ninaamini. Kwa hiyo nipo kwenye kuamini ya kwamba nimepokea. Alafu kwa kuwa ninaamini nimepokea, ndipo hicho kitu nitakuja kukipata. Amen. Sasa ni lazima tujue hiyo. Unaamini umepokea, sio kwamba tayari unacho katika mwili, watu wanaweza wakaonyesha na wakakiona. Ni ninaamini nimepokea. Kwa kuwa ninaamini nimepokea, hicho kitu ndicho nitakuja kuwa nacho. Hicho kitu ndipo kitatokea. Lakini kwanza ninaamini kuwa ninacho, kuwa nimepokea. Amen. Kwa hiyo nikiwa na shaka kwamba nimepokea, ina maana hicho kitu hakitotokea, hakitaka kitokee. Kwa nini? Kwa sababu sina imani ya kwamba nimepokea. Haleluya. Nikisha kuwa na imani ya kwamba nimepokea, hicho kitu nitakuwa nacho. Kwa hiyo anasema hivi, usiwe na shaka, kwa sababu shaka ndiyo inayozuia wewe kupata kile ambacho unakihitaji. Mungu hana shida kwenye kutenda, ukiomba tu yeye anakupa, lakini kukipata ni imani yako, sio shaka. Sasa mashaka ni kitendo cha kukubali kwamba huwezi kupata. Okay, ni kitendo cha kuangalia pia mazingira kwamba huku nilipo sasa nani atanipa hicho ninachoomba? Hapa nilipo sijui mtu nitapatapataje? Mungu atanipaje nipaje? Hivyo vitu ndio vinaleta mashaka. Unamaliza kuomba Hauamini kama ulichoomba Mungu amekusikia, hauamini kama utakipata. Hizo ndo shaka. Hauamini kama jambo lako linaweza kutokea. Ukishakuwa na vitu vya namna hiyo vinakusonga kwenye akili, unajua tu kabisa kwamba mimi nipo katika shaka. Mstari wa 6 na usoma tena alafu naongea kidogo, tutasonga mbele. Anasema, lakini unapoomba lazima uamini, wala usiwe na shaka, kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari linalopeperushwa na upepo na kutupwa huku na huko. Sasa hivyo unaamini inawezekana, lakini baadaye inawezekanikanikaje? Yote hii ukiona una mawazo yanakujia, ujue wewe upo kwenye shaka. Kwa hivyo itafanyikaje fanyikaje? Lakini Mungu anaweza mambo yote. Lakini sasa atafanyaje? Itatokeaje? Itashuka tu kutoka mbinguni? Hayo yote ni mashaka. Amen. Kama unamwamini Mungu,